Umewahi kutaka kutuma crypto lakini ukaogopa kufanya kosa? Kwa sababu ukweli ni ukikosea kutuma crypto, pesa yako inaweza kupotea milele. Hakuna reverse, hakuna refund. Leo kwenye Crypto School Day 14 nitakuonyesha step by step jinsi ya kutuma crypto salama bila kupoteza pesa yako. Kutuma crypto kuna maanisha nini? Kutuma crypto ni kuhamisha cryptocurrency kutoka kwenye wallet moja kwenda kwenye wallet nyingine kupitia blockchain. Inaweza kuwa kutoka exchange kwenda kwenye wallet, kutoka kwenye wallet kwenda kwenye exchange, au wallet kwenda kwenye wallet, au exchange kwenda kwenye exchange nyingine. Na unahitaji vitu gani kabla ya kutuma crypto? Kabla ya kutuma crypto unahitaji vitu vitatu muhimu. Wallet address ya receiver. Receiver ni mtu anayepokea crypto. Network sahihi. Hii receiver atakwambia ni network, amekutumia address ya network gani. Cha tatu, kiasi cha crypto unachotuma. Hiki ni muhimu kwa sababu lazima ujue unatuma kiasi gani kwa huyo mtu. Mfano, unaweza kutuma Bitcoin au Ethereum kwenda kwenye wallet nyingine na hata coin nyingine ambazo sijazi mention. Coin yote tu unaweza kutuma kwenda kwenye wallet nyingine. Wallet address ni nini? Wallet address ni kama account number ya crypto. Ni mchanganyiko wa herufi na namba. Mfano, unaweza kuta kuna 0x7A, hiyo ni kwa Ethereum. Kwa Bitcoin unakuta ni B C 1 ngapi ngapi, zinakuwa zimechanganyika hizo herufi na namba nyingi nyingi. Hii ndio address unayotuma crypto. Kwa hiyo hii ndio utatumia kutuma crypto ambayo mtu atakuwa amekupa au wewe utakuwa unayo ili utume hiyo crypto kwa huyo mtu mwingine au wallet nyingine. Hatua ya kwanza, copy address. Chukua address kwa receiver. Kwa unaweza kucopy address huko kwenye wallet ambayo unataka ipokee hizo crypto, unaweza copy address huko, au kama ni mtu mwingine ambaye yupo sehemu nyingine unaweza kumwambia akutumie address. Kwa hiyo hakikisha umecopy vizuri address, herufi zote ziko na hujakosea hata moja, sababu ukikosea hata herufi moja pesa yako itapotea au crypto zako zitapotea. Hatua ya pili, nenda kwenye upande wa withdraw au send. Unaweza kukuta withdraw, mara nyingi kuna exchange wanaandika withdraw, ila kwenye wallet ni inakuwa imeandikwa send. Kwa kama unatumia exchange kama Binance, nenda kwenye upande wa withdraw. From withdraw utaambiwa uchague crypto unayotaka ku withdraw, then uta paste address ambayo umeshaicopy tayari. Iangalie vizuri address ili iwe sahihi. Na kitu kingine, usije ukajifanya wewe ni genius. Usitype manual address, yani ukasema ngoja mimi ni type manual, kwa sababu zinakuwa ni herufi nyingi nyingi na namba nyingi nyingi zimechanganyika. Kwa hiyo ukitype manual unaweza ukasahau au ukakosea. Kwa hiyo cha kufanya ni kucopy na kupaste, ila tuhakikisha ulivyo paste umepaste address sahihi. Hatua ya nne, unachagua network ya unataka kutumia. So usha paste address, kwa unachagua network. Kwa mfano inaweza kawa ni Bitcoin network au Ethereum network ERC20 au Tron network ambayo ni TRC20 au Binance network ambayo ni BEP20 au network yote Solana ambayo network inaitwa Solana. Hivyo network yoyote ambayo sio yoyote, network ambayo inaendana na hiyo address uliopewa, yani network ya address husika uliokopi utaichagua hapo. Kwa hiyo utafananisha ili uweze kutuma crypto zako. Then hatua inayofuata utabonyeza enter, utatuma kiasi unachotaka kutuma, na hapo itaandika gas fee ni kiasi gani. Kama tumia exchange itakuandikia transaction fee ni kiasi gani, lakini ni kitu kimoja tu, gas fee na transaction fee. Na jana nilielezea nini maana ya hivi vitu. Na total amount itaandikwa hapo, yani kiasi cha jumla unachotakiwa kutuma au kinachohitajika kiwepo ili ufanye huo muamala. Kwa hatua ya sita utaconfirm muamala wako kwa kubonyeza send na confirm. Baada ya hapo transaction yako itaenda kwenye blockchain. Lakini kama unatumia exchange huwa kuna hatua zaidi za kuenda. Unaweza ukaambiwa uweke verification ya email, ya namba ya simu au ya passkey.
Kwa hiyo kama unatumia exchange, process kidogo zitaongezeka, lakini kama unatumia wallet ni uta confirm transaction afu muamala utaenda kwenye blockchain ili uweze kufanyiwa kazi. Naweza kuchukua ni muda gani muamala unaweza kuchukua kukamilika? Muda ambao unaweza kuchukua muamala kukamilika inategemeana na network husika. Kwa hiyo kwa mfano kuna Bitcoin inaweza kuchukua dakika kadhaa, Ethereum inaweza kuchukua dakika kadhaa, Solana kwa sababu ipo chap sana inachukua sekunde chache. Kwa hiyo inategemeana na network husika. Kuna network ziko faster kushinda nyingine. Kwa hiyo muda inategemeana na network husika, lakini kitu cha kuhakikisha ni kwamba haiwezi kuchukua muda mrefu. Muamala ambao ushawahi kuchukua muda mrefu kuliko yote ulifika dakika 15. Hiyo ndio ilikuwa kubwa kuliko yote, lakini haiwezi kuchukua muda mrefu. Mara nyingi na mimi binafsi ni kwenye matumizi yangu sijawahi kuzidisha dakika 5. Sijawahi kuzidisha muamala ukachelewa dakika 5. Mara nyingi unashuka chini dakika 2 3 unakuwa tayari. Kwa hiyo speed inategemea na network unaitumia. Makosa ambayo beginners wengi wanafanya, kama kawaida napenda kuwakumbusha. Beginners wengi wanafanya makosa haya. Cha kwanza wanatuma wrong address, yani address ambayo sio sahihi, wanakosea network, unakuta address na address ni tofauti na network ambayo ameichagua. Hawakagui details za address na za kutuma, na kutuma coin ambayo hailingani na network, yani coin ni nyingine, address ni nyingine na network ni nyingine, kwa wanajikuta umechanganya vitu. Hayo ni makosa ambayo beginners wengi wanafanya. Kwa kama beginner unatakiwa usifanye makosa. Cha kwanza hakikisha una copy na kupaste address vizuri. Cha pili hakikisha unaangalia ile address ni yenyewe, amna nani mabadiliko yote, au unaweza ukatuma kiasi kidogo kwa ajili ya kufanya majaribio. Kingine hakikisha network ni sahihi. Na vile vile usisahau crypto ni powerful sana, lakini pia ina responsibility. Hakuna benki, hakuna customer care. Wewe ndio unajibeba mwenyewe. Kwa hiyo naamini leo umejifunza kuhusu jinsi ya kutuma crypto hatua kwa hatua na makosa kuepuka, jinsi ya kulinda pesa zako. Kesho kuna Crypto School Day 15 tutajifunza market cap ni nini. Subscribe ili usikose masomo yajayo. Na kumbuka, lengo si kushindana, lengo ni kushinda maskini. Usisahau vile vile kujoin kwenye WhatsApp channel yangu, link ipo hapo kwenye description. Na vile vile kumbuka kwamba wewe ni mtu wa thamani sana. Asante, uwe na siku njema.